Jika moyo na mawazo, ili tuweze kukutana na wewe Mungu, japo hatutaona sura yako. Utukufu ukijaza hekalu, ila tungefumbuliwa ulivyo hapa, ukihitaji unene nasi. Katika wasaa huu ilikuwa ushuke uzungumze na sisi uso kwa uso Bwana, ila utukufu wako tusingestahimili. Umeliweka neno lako kwa mhubiri, kwa maombi twaomba muwezeshe, anene yatokayo kwako juu, asijenena yaliyo yake mwenyewe, awe ni chombo wewe unene. Macho yakiwa yamefumbwa, ni ombi letu tusikie. Utulivu e Mungu, nacho kicho e Bwana, twahitaji tufundishe. Malaika mbinguni walitambua hili, wafunika nyuso zao. Kwa jina la Baba pia naye Mwana, Roho Mtakatifu. Amina.
Za kutokula vizuri mwalimu, unakosa temperance mwalimu, na ndio unaona unaota usiku mwalimu, mtu anakukimbisha mwalimu, na yule ambaye anakukimbisha ako mbele yako mwalimu.
Na kabisa. Naam. Aha. Aha. Eh.
Jambo la ajabu mwalimu, lazima tuwe na kia.
Maajabu kiasi.
Timotheo wa kwanza 2:1 mwalimu, tuanze ujumbe wa leo.
Basi kabla ya mambo yote, nataka dua na sala na maombezi na shukrani kwa ajili ya watu wote.
Basi kabla ya mambo yote nataka dua na zifanyike. Omba mwalimu.
Tunaomba Mwenyezi Mungu tukuzwa milele, maana utukufu ni wako. Ni asante, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Na pia tunashukuru maana umetupa mamlaka mbinguni na duniani, ya kwamba tufanye wote kuwa wanafunzi, nasi tunawafundisha. Tupe nguvu na hekima, kwa jina la Yesu tumeomba, amina.
Amen. Mwalimu, kuna swali ambalo nataka tujiulize jioni ya leo mwalimu.
Niko. Aha, wacha tujiulize.
Jana katika unabii tuliona ishara za siku za mwisho, mambo ambayo yatatukia kabla Yesu hajarudi mara ya pili.
Naam, kabisa. Aha,
Na kuna maswali mengi ambayo watu wanajiuliza katika dunia leo mwalimu.
twende. Naam, nipe habari.
Kwa mfano mwalimu, kuna yule Mkristo mwalimu, Mkristo ambaye anamzungumzia ni Mkristo wa kweli, Mkristo ambaye anazitii sheria za Mungu.
Aha, kabisa. Naam.
Unakuta kwamba Mkristo ako katika kitanda ICU mwalimu, anataka afe mwalimu.
Aha. Naam, kabisa.
Tunajiuliza kwa nini Mungu anaruhusu mtu kama huyo apoteze maisha mwalimu?
Aha. Naam.
Leo mwalimu, katika dunia hii unakuta kuna watu ambao wanaishi katika streets mwalimu.
Aha. Kabisa.
Unapata watu wanaishi na hawana chakula cha kutosha mwalimu.
Naam.
Unajiuliza kwa nini Mungu anaruhusu haya yatukie mwalimu?
Aha. Kabisa.
Katika dunia hii pia mwalimu, kuna kwa mfano mwalimu, utapata watu wanasafiri kwenye gari mwalimu, lakini jambo la kushangaza ni kuwa kunatokea na dereva ambaye ni mlevi mwalimu.
Naam. Aha. Naam. Aha. Kabisa.
Dereva huyu mlevi anakuja Lile basi ama gari, anawaua watu ambao ni innocent pale ndani.
Aha. Aha. Kabisa.
Tunajiuliza swali, kwa nini Mungu anaruhusu haya yatukie mwalimu?
Aha.
Na kuna watu wengi sana ambao wanasema shida za dunia hii, matatizo ambao wanapitia, vifo vya kila siku vinatokana na Mungu.
Kabisa. Aha. Naam. Kabisa.
Na tunaenda kujibu swali hilo siku ya leo. Kwa nini Mungu anaruhusu haya yaweze kutukia mwalimu?
Naam. Naam.
Kwanza mwalimu wangu, dunia hii yote ambayo tunaishi wakati huu, tunatarajia kurudi kwa Yesu mara ya pili.
Nipe habari. Aha. Aha.
Wakati Yesu atarudi mara ya pili, atakomesha hayo yote.
Naam.
Na jana tulikuwa tunataka tuangalie mpango wa ukombozi wa Mungu, na tulikuwa tunaangalia chanzo cha dhambi.
Kabisa. Naam.
Kwa hivyo leo, kabla tujaanza mafundisho ya leo, kwa kifupi sana tunataka tuangalie dhambi ilianzia wapi mwalimu.
Kabisa. Aha. Naam. Aha. Kabisa.
Twende Ufunuo mwalimu wangu 12:7 mwalimu,
Ufunuo. Aha. Katika 12:7 Ufunuo inasema kulikuwa na vita mbinguni.
soma kwa jina la Yesu. Kwa hivyo mwalimu, tunaambiwa ya kwamba kulikuwa na vita mbinguni.
Naam. Mikaeli na malaika zake
Mikaeli na malaika zake wakafanya nini?
wakapigana na yule joka.
Wakapigana na yule joka.
Yule joka naye akapigana pamoja nao
Yule joka naye akapigana pamoja nao na malaika zake, nao hawakushinda,
na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Yule joka akatupwa,
Kwa hivyo yule joka ambaye ni shetani akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani.
yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani,
Mstari wa 12 mwalimu, 12 mwalimu.
audanganyaye ulimwengu wote. Katika 12, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu,
Kwa hivyo wakati shetani alitupwa katika dunia hii, ole ikatangazwa, wakasema, shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo.
nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari,
Kwa hivyo ole wa nchi na bahari,
kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu,
kwa maana yule Ibilisi amefanya nini?
ameshuka kwenu akiwa na ghadhabu nyingi,
Ameshuka kwenu akiwa na ghadhabu nyingi,
akijua ya kuwa na wakati mchache tu.
akijua kuwa ana wakati mchache tu. Kwa hivyo wakati shetani alitupwa katika dunia hii, kwanza mwalimu, tunaambiwa kwamba Mungu alipokuwa akiumba ulimwengu huu, kila kitu kilikuwa chema mwalimu.
Naam. Naam. Nipe habari. Kabisa. Naam.
Na ndio ukiona Mwanzo 1:31 tutasoma, tunaambiwa kwamba Mungu alipomaliza uumbaji, Mungu akaona kila kitu alichokiumba kilikuwa chema sana mwalimu.
Eha. Naam. Kabisa. Natazama ni chema sana. Naam.
Lakini wakati shetani alitupwa katika ulimwengu huu, akaingia katika shamba la Edeni, akachukua mfano wa nyoka.
Kabisa. Naam. Naam.
Katika Mwanzo 3 hatutasoma.
Naam.
Alipoingia kwa yule nyoka, akamdanganya Adamu na Hawa.
Kabisa. Naam.
Alipodanganya Adamu na Hawa, kifo kikatangazwa katika ulimwengu huu.
Naam. Kabisa.
Mwanzo 3:19 mwalimu,
Katika 3:19 Mwanzo nafika pale Torati katika Mwanzo 3:19
soma kwa jina la Yesu. Soma 3:19 Mwanzo, soma mwalimu.
Biblia inasema kwa jasho la uso wako
Kwa hivyo Adamu akaambiwa, kwa jasho la uso wako utakula chakula
utakula chakula hata utakapoirudia ardhi
hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa,
ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe.
kwa maana uma.
Katika 51 inasema angalieni, nawaambia ninyi siri,
Angalieni na waambieni ninyi siri hii, hatutalala mautini sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja tu, kufumba na kufumbua, wakati parapanda Yesu itapigwa.
hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Na maana parapanda italia
Maana parapanda italia, wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu.
na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
Asante mwalimu. Kumaanisha wakati Yesu anakuja, sisi tulio hai lazima tubadilishwe.
Aha. Kabisa. Naam. Kabisa.
Hatuwezi enda na mwili yetu hii mbinguni.
Aha.
Lazima mwili yetu hii iweze kuvaa mwili wa kutokufa.
Aha.
Mwalimu, soma mwalimu.
Wacha nisome. Maana sharti huu uharibikao
Maana sharti huu mwili wetu uharibikao uvae kuto Kuharibika.
uvae kutokuharibika, Na nao huu wa kufa
Nao huu mwili wetu wa kufa uvae kutokufa, kumaanisha kwamba lazima tubadilishwe mwalimu, tumlaki Yesu mawinguni mwalimu.
uvae kutokufa. Naam. Kabisa.
Unajua mwalimu, kuna mambo ambayo tunajiuliza, Yesu anakuja kufanya nini?
Nipe habari. Naam. Aha.
Unajua kuna maswali kama hiyo mwalimu, ya kwamba Yesu amekuja kufanya nini mwalimu?
Kabisa. Kabisa.
Mara ya pili mwalimu.
Aha.
Hebu mwalimu wangu nipe Mathayo mwalimu.
Nipe habari. Katika Mathayo.
Aha.
Mimi ilikuwa roho ikiingia sitembei chini, ninatembea sengenda mungulo mungaki.
Oh. Eh. Oh.
Ninatafuta pepo, natafuta dawa, uchawi huku juu.
Haya ya ya ya.
Nikikosa nasema shika chembe, na mahali na kuelekeza ni mimi mwenyewe nilikuja nikaweka.
Eh. Oh. Haya.
Sasa ninasema nimeona hapa hakuna, twende. Na ninaenda sokoni, unajua Kimilili Alhamisi ndiyo soko. Naenda nanunua ningiro.
Eh. Aha.
Ningiro, naenda kwa fundi ya cherehani, natafuta viraka kala zote naweka ndani.
Eh. Aha.
Alafu naenda kwa kinyozi nachukua nywele ya movie, ya sio ya movie, naweka pale.
Aha. Eh. Aha.
Naenda mahanya.
Eh.
Naitwaje kwa Kiswahili hii?
Ya miwa hiyo.
Ya miwa hii.
Aha.
Naweka ndani. Nachukua ukali naweka ndani.
Kabisa. Eh.
Alafu naenda nasika chini, naweka kakitu ya kuonyesha. Na nitakaa wiki mbili ndio nikuje.
Eh.
Yapo mahali inaonekana haiko kitu hapo.
Aha.
So nitakuja nasema roho imenionyesha hapa ndio aliweka uchawi. Pika hapo.
Aha. Eh.
Na naandika list ya watu ambao wamekufa kufa, naandika mtoto yako ndio next.
Maajabu.
Naweka hapo.
Eh.
Sasa nikikuja roho imepanda, nimetembea kwa nyumba yako nimekosa, so ninakuelekeza hapo wewe na jembe.
Aha.
Na unajua ni usiku, tuko na samani hakuanga kuna stima, so niko na nini?
Eh. Tobe.
Tuko ukiwa tajiri tuko na pressure lamp.
Kabisa.
Na kama wewe ni kiasi uko na hiyo ya chumni.
Aha.
Lakini kama wewe ni oheae ni nyasi chimuli.
Eh. Aha.
Hiyo ndio sasa inatuangazia. So tunakimbia, tunaenda kuja mnifuate.
Kabisa.
Pika hapo. Unapopika hapo ni nyungu, unapotoa viraka. Na katika maisha yako kuna kala nyingi ya nguo umetembelea na hujui ziliendanga wapi. Utaona kala hizo zingine yenye nakumbuka iko hapo. Kumbe hata mimi walikuwa wameroka, nilikuwa naenda kufa.
Aha.
Nikisema leta ng'ombe, unatoa. Na hapa katika kanisa la kweli ambalo linawafundisha kweli, wakisema leta sadaka hamtoi. Na nikikuja na uongo mnatoa.
Maajabu.
So taka niwaambie ya kwamba haya mambo sio kwamba hizo roho, so roho za kifafa hizi ni roho za mashetani.
Kabisa.
Na vitu vyote ambavyo vinahusikana hata na kafara kafara. Wacha niwaambie katika 10:20 wa Korintho wa kwanza.
Katika 10:20.
Hizo vitu yote mnatoanga kafara, sijui nini, mtoto anataka kutahiriwa, unaenda kuchinja ng'ombe. Sikiliza, mnachinjianga nani?
Sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka
Ehe. Vitu hivyo wavitoavyo sadaka wanatoa kwa mashetani, wala si kwa nani?
wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Kwa Mungu.
Sasa mnaona mimi nimeenda, mimi mwenyewe nimeleta hiyo chungu nimeweka pale, hiyo viraka mimi mwenyewe nimeweka. Ninaposema leta ng'ombe, wewe unatoa. Umetolea mimi, umetolea Mungu hiyo sadaka.
Wapi?
Hiyo ni mashetani.
Kabisa.
Hiyo ndiyo kazi ya nini? Ya mashetani.
Yesu. Naam.
Ndio naona mambo haya. Unajua mwanadamu anaokopa kifo, lakini haokopi chenye kinaleta kifo. Mwanadamu akisikia tu kifo unaenda kufa. Ndio naona wanawaambianga hivi, nimeona kaburi ndogo na kubwa.
Aha. Aha.
Sasa mama anaanza kufikiria ni mimi na mtoto ama ni mzee na mtoto. Sasa anauliza mchungaji, sasa nifanyeje? Ati usipokuja haraka nikusaidie. Mwanadamu ana uwezo gani ya kusaidia mwanadamu mwingine? Mimi naweza beba dhambi yako, na mimi naweza ondoa dhambi yako.
Hapana. Haiwezekani.
Sasa mwanadamu siwezi kukusaidia wewe ukatoka katika shida yako. Hiyo inakuanga ni uongo.
Kabisa.
Na Waingereza waliosoma babachaka skuli bakalukha lanji balomanga bali That one is hypnotizing mind, ya kwamba ninafanya akili yako ikorokeke ili uniamini mimi yale nakwambia na unanifanyia lolote ninalotaka.
Kabisa.
So katika familia zetu pia mambo yametokea. Wacha nisungumzie Gen Z kidogo. Mnafikiria haikuzungumzwa? Nipe mata. Wanajiita Gen Z ndio wanatawala saa hizi.
Kabisa.
Wakisema Ruto tunataka utoe huyu, anatoa. Ruto tunataka hata tusiwe na bunge, anasimamisha, hakuna bunge.
Toa Kuria, anamtoa.
Yaani saa hii watoto ndio wanatawala. Mungu anasema kwa sababu watu ambao niliwaweka kuwa watawala waliuza utawala wao kwa shetani, sasa wakawa wanatawaliwa na shetani, na yeye hana miliki.
Kabisa. Naam. Kabisa. Naam. Kabisa.
He has nothing, he has no subject, kwa sababu hakuumba chochote.
Kabisa.
So katika nyumba zetu watoto wametutawala.
Naam.
Watoto wanatutawala namna gani? Wamama ndio wamewafundisha watoto kutawala wazazi. Siku hizi mama akizaa mtoto, unajua mtoto akinyonya anaangalianga uso wa nani?
Wamama.
Wa mama. Wewe yako hii anakuangalianga mai. Ukimpatia, si anakuangalianga.
Kabisa.
Sikiliza, anasomanga nini? Wakati sasa meno inaanza kumea, kanaanza kutest.
Aha. Oh.
Kanauma, na ukicheka bono mwana uyu kanuma, kanaona nimefanya tu vizuri, katauma tena. Lakini ukinyishia, kanasema nimekosa, kanashituka hakatauma tena.
Aha.
Hata unakachapako hivi, kanashituka, kanajua nimefanya ko.
Oh. Kosa.
Siku hizi mtoto akilia, we don't sing lullaby. Mama, mtoto akilia tu matiti kwa mdomo, he, anyamaze. Akilia, he, na kama amekuwa kama huyo ni mandazi.
Aha.
Akilia tu ni mandazi. So utaona mtoto hata kanisani ni nini?
Nikulia.
Amekutawala ama hajakutawala. Hata siku hizi mtoto kwenda shuleni msipokupa mandazi haendi. Amekutawala ama hajakutawala? So Biblia inaposema nitawapa watoto kuwatawala, ametawala ama hawatawali?
Amekutawala. Wanatawala.
Juzi tuosi mwakakani nikawa niko na upande mwingine ni mwingine tena.
Kuu. Na Yesu katikati, katikati
Yesu akawa wapi? Maandiko haifichi ya kwamba Yesu alikuwa wapi.
alikuwa katikati.
Sasa hapa nani ndiye Yesu?
Huyu wa purple.
Ehe, huyu ni mwizi, huyu ni mwizi, tuko pamoja.
Kweli mwalimu, ndio Yesu.
Lakini wa katikati ndiye nani? Ndiye Yesu. Na sasa tukitoka tukihesabu hizo siku, Ijumaa iko wapi?
Ijumaa iko kando.
Iko kando, si ndio?
Kweli mwalimu, unaenda Jumamosi,
Hayo ukitoka Ijumaa unaenda wapi? Alafu ukianzia upande huu tena Jumapili, ukirudi tena huku
unaenda Jumapili. Kweli mwalimu, unarudi Jumamosi.
sasa Jumamosi iko katikati. Sasa siku gani ya ibada? Hata kama hukuenda shule. Ama tutafute chifu atuamulie kesi, atuambie siku gani ya ibada.
Kweli.
Tupeleke huko kama kata, tuulize chifu Arabu Tendeti, sijui chifu hapa ni nani. Tuende tupeleke kesi ya kwamba kati ya siku hizi tatu tufanye nini? Utuamulie ni kani ya ibada.
Tunataka jibu gani ya ibada
So tuliambiwa katika Luka 23 53 na 54 ya kwamba Ijumaa ni siku ya nini?
ya maandalizi, si ya kwenda kanisani.
Si ya kwenda wapi? Oh. Sasa huyu wewe, siku ya Ijumaa ni ya kujiandaa kwa ajili ya Sabato, enda na utakufa, umekataliwa.
Kweli.
Na Jumapili nayo walituambia ni siku ya kufanya nini?
Siku ya kwenda shambani, mazishi ya michango.
Ya kwenda shambani, ya kwenda matanga, ama ya kufanya nini? Sasa wewe enda kaa chini, umekataliwa. Sasa soma Zakaria 13.
Haya, Zekaria 13.
Aya ya 9 sasa.
Zekaria 13:9. Haya, pumzi ya Mungu inasema hivi.
Inasema
Nami nitalileta fungu lile la tatu.
Sasa hili ambalo limepaki si takatifu, liko na matoatoa ndani, atalifanyia.
Watakuwa na maovu.
What will keep us together when there will be no more hunger or disease?
Nini kitatuweka pamoja kama hapatakuwa na magonjwa au njaa?
What will keep us when there will be harmony forevermore?
Nini kitakachotuweka pale milele na milele?
I want you to know that we'll be doing a lot of things.
Nataka uweze kujua ya kwamba tutafanya mambo mengi sana pale.
Because after you build your dream homes, you will enjoy your dream home.
Maana utakapojenga nyumba yako ile ya ndoto, hakuna atakayekaa mtu mwingine, utaifurahia.
The Bible says that we will plant our own garden and eat the fruits from the tree.
Biblia inasema ya kwamba utapanda na utafurahia mazao na kukula matunda yake.
And we will have our Jesus, our Savior.
Tutakuwa na Yesu mkombozi wetu.
He will be there to open to us the mysteries of creation.
Atakuwa pale akitufungulia maajabu ya uumbaji.
We will always be learning new things.
Tutakuwa pale tukijifunza mambo mapya kila siku.
We will always be traveling when we want to.
Tutakuwa tukisafiri kila mara tunapotaka.
We will always have time to visit our friends and our loved ones.
Tutakuwa tukiwatembelea wapendwa wetu muda wowote unapotaka.
And each Sabbath we will be just worshiping God.
Lakini kila Sabato itakuwa ni ibada tukimwabudu Mungu.
And so this afternoon you might be wondering,
Kwa hiyo mchana wa leo unaweza ukawa unashangaa.
you might be asking the question today,
Unaweza ukawa unajiuliza swali leo,
how can we be certain that we will be there?
tutawezaje kuwepo pale kwa usalama?
This afternoon you want to be there.
Mchana wa leo unahitaji kuwa pale.
And it's simple, my friend. All you need to do is to accept the gift of Jesus as your Savior.
Ukitaka kuwa pale ni jambo rahisi sana. Mkubali Yesu kama zawadi ya wokovu wako.
And so as we study the Bible,
Hivyo tunavyojifunza Biblia,
it is very interesting to note that the first three chapters of the Bible,
inafurahisha kuona ya kwamba zile sura tatu za kwanza za Biblia
they tells us how God created this world.
zinazungumzia uumbaji, Mwanzo 1 hadi 3.
They tell us about the paradise home for Adam and Eve.
Inazungumzia yale makao ya Adamu na Hawa, zile sura tatu za kwanza.
Unfortunately, my friends, Adam and Eve lost it all.
Lakini kwa bahati mbaya, marafiki, Adamu aliipoteza.
And so God, in the last three chapters of the book of Revelation in the Bible,
Sasa zile sura tatu za mwisho za kitabu cha Ufunuo.
God has to give us a preview of God's plan to restore what Adam and Eve lost.
Kama huyo amesikia ujumbe na anasema tumalize kwa mkutano huu kwa nguvu, shetani ashindwe.
Toka! Toka huko. Acha ujinga.
Simama kwa miguu yako.
Toka.
Kama kuna mtu kama huyo, simama kwa miguu. Nataka kufanya wito mwingine.
Toka.
Kuna ule mwenye anasema hata shetani akiwa na vitisho, hatutoki hapa mpaka tuhubiri ujumbe.
Toka. Toka. Capital no. Capital no.
Ujumbe wa kweli lazima uenezwe.
Capital no.
Kama kuna mtu kama huyo anasema ambaye si muoga, naomba piga hatua mbele.
Hapa kando hapana. Capital no. Toka.
Wale ambao si waoga, piga hatua mbele, maana waoga hawaingii mbinguni. Nawaambia waoga hawaingii mbinguni, waoga hawaingii mbinguni.
Toka. Vyenye viko nje, nyinyi wenyewe Haya.
Piga hatua mbele, piga hatua mbele, nakwambia.
Oh, nakalanga wangoro komara.
Kama wewe si muoga na unaenda mbinguni, piga hatua mbele, piga hatua mbele, nakwambia.
Chupi, hobola kumunye koma. Chupi.
Shetani alishindwa wapi kwa historia?
Chupi.
Watu wanacheza, na wacha nikuambie, anachopanda mtu atavuna.
Wachana. Yenye imebaki nje weka huko. Chupi.
Nataka kufanya wito wa mwisho. Kuna yule ambaye anasema kesho naaibisha shetani mchana, naenda kubatizwa kwa maji.
Taki. Kwenda. Utaibisha kumunye koma.
Shetani aibishwe, mimi naenda kubatizwa kesho.
Chupi.
Kama uko hapa, piga hatua mbele.
Kwenda.
Inaweza kuwa ni mmoja, si lazima mkuwe wengi.
Kwenda.
Kama kuna mmoja anasema kesho mchana naaibisha shetani mchana, watu wakiona nataka kubatizwa, piga hatua mbele.
Kwenda kweli kweli. Umanyire. Kwenda. Sasa mimi nikawa shetani. Mara ya mwisho.
Kuna mtu mmoja, kama kuna mmoja jamani, kesho hata kama una nguo tutakupea, Piga hatua mbele tuweze kuomba.
Mara ya mwisho. Ewe yange
Asante, barikiwa. Hakuna kazi ya Mungu inaendanga bure. Barikiwa.
Tunashukuru Mungu sana, shukrani zetu kubwa kwa ajili Mungu alikuwa nasi na hawa ndio walioweza kubatizwa, ishara kwamba kazi ya Mungu haiendi bure. Mungu awabariki kwa support yenu.
Unaookoa pamoja na yeye.